Kwa majina naitwa Miriam Michael Olongi. Ni kijana natibiwa hapa saratani ya titi kutoka mwaka 2018 mpaka 2019. Baada ya kupata vile baada ya kumaliza kemo na mionzi, nimeingia kwenye vidonge miaka 5, nimemaliza mwaka jana mwezi wa pili.
Labda hali ya matibabu unaionaje?
Baada ya matibabu namshukuru Mungu naendelea vizuri, hata nyinyi wenyewe mnaniona hali yangu na afya yangu jinsi ilivyo. Ila nakuja tu kwa ajili ya kufanya check up kwa ajili ya damu, kuangalia kinga, figo na vitu vinginevyo.
Labda pengine kwa wale ambao wako majumbani ambao bado hawajapeana huduma, pengine unawaambia kitu gani?
Ni kweli kabisa hii elimu inatakiwa iwafikie hao watu huko, maana saratani tumeshaambiwa kwamba inatibika endapo utaiwahi mapema. Na wengine vijijini wanawaficha kuogopa kwamba jamii itachukuliaje, kwamba wameshaona ni watu wa kufa, kwamba ukishapata saratani kwamba ashaambiwa kwamba maana madaktari huko nje ni wengi sana. Kwamba ukipata ile matibabu, ukipata chemotherapy, ukipata mionzi unakufa. Lakini kumbe alichelewa kwenda kupata matibabu, imefika stage ya 3 sijui ya 4, uwezekano wa kupona ni mdogo. Lakini kumbe ukiwahi ukaanza matibabu mapema, saratani inafanya nini? Saratani unapona kabisa na inaponyeka kabisa kabisa.
Lakini nitumie fursa hii kuwaomba wana Mbeya, kuwaomba wakazi wa Mbeya, tuwe na utamaduni wa kupima afya zetu walau mara moja kwa mwaka. Jamani, hilo linashindikana? Mbeya oye! Tukumbuke na tuwe na utaratibu wa kucheki afya zetu walau mara moja kwa mwaka. Na si lazima uwe na dalili yoyote. Wewe njoo tu mwambie Dr. Mwanji leo nimekuja kukusalimia tu. Siumwi popote. Lakini utapimwa afya, utaona dalili yoyote ile ambayo inaweza kutibika na kusababisha usiingie kwenye changamoto na usiitie pia familia yako pamoja na serikali hasara kubwa.